Uongezeke,
Mwambie tena Bwana,
mimi nipungue, wewe uongezeke.
mwambie tena.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Na leo tunaenda kutafakari kurudi kwa Yesu Kristo, kwa maana nyingine hukumu ya mwisho. Yesu anaporudi anakuja kutoa hukumu. Kwa hiyo somo letu la leo ni hukumu ya mwisho. Sasa hili neno linapatikana katika Injili ya Mathayo Mtakatifu, ni ule mlango wa 25 mstari ni 31 hadi 46. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 mstari wa 31 hadi ule wa 46. Hiyo mistari ndio itakayotuongoza katika somo letu la leo. Lakini kabla sijaingia kusoma, ukisoma huo mlango wa 25 wote kuanzia mstari wa kwanza, mlango mzima unazungumzia kuondoka kwa Yesu na kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo kama utapata nafasi ukiwa nyumbani, naomba ukasome mlango mzima. Kwenye huo mlango kuna mifano mitatu. Mfano wa kwanza kabisa ni ule wa wanawali 10, na huu tunaupata kwenye Mathayo 25 mlango wa kwanza mpaka 13. Hao wanawali 10, watano walikuwa na busara, lakini watano walikuwa hawana busara. Wenye busara taa zao zilikuwa na mafuta, ambao hawana busara taa zao zilikuwa na mafuta ambayo hayakutosha kuingia harusini. Pia unatolewa mfano mwingine wa pili unahusu talanta, na hii tunaipata kutoka Mathayo 25 mlango ule wa 14 mpaka mstari wa 14 mpaka wa 30. Huu unahusiana na bwana aliyesafiri, aliyekuwa anasafiri akaita watumwa wake, akawaambia mimi naenda safari, akawagawia talanta. Mmoja alimpa talanta 5, mwingine akampa 2, mwingine akampa 1. Na akawaambia nitakaporudi nitahitaji hesabu. Sasa wote wale wawili, watano na 2 walitoa hesabu, lakini yule aliyepewa moja hakuifanyia kazi ile talanta yake. Kwa hiyo yule alitupwa kwenye ziwa la moto. Sasa mfano wa tatu kwenye hii mlango wa 25 wote, ukisoma ile Mathayo 25 sasa 31 mpaka 46, ambalo ndio neno la leo sasa. Hapa Yesu anarudi mwenyewe na utukufu wake na anakuja kutoa hukumu. Kwa huo utangulizi sasa naomba nitaenda kusoma neno ambalo tumeandaliwa siku ya leo linalotoka Injili ya Mathayo Mtakatifu, mlango ni ule wa 25, naanza ule mstari wa 31 na nitaishia 46. Ni refu kidogo, nitaomba uvumilivu. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawachagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama.
Nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyowatendea mmoja wapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uuchi au umgonjwa au ukifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Hilo ndilo neno la Mungu. Sasa hili neno nimeligawa katika sehemu tano. Kwanza kabisa tutaenda kuangalia nini maana ya hukumu. Pili, tutaangalia nini maana ya hukumu ya mwisho. Halafu tutaangalia siku ya hukumu ya mwisho inakuwaje. Nne, tutaangalia maandalizi ya hukumu ya mwisho, na mwisho kabisa tufanye nini ili tuweze kuingia mbinguni. Samahani. Sasa tuanze na maana ya hukumu. Hukumu ni uamuzi unaotolewa na hakimu katika makesi au mashtaka. Hakimu anaweza kutoa hukumu kwa kumwachia mtuhumiwa huru au kumwadhibu kulingana na kosa alilotenda. Hukumu ya hapa duniani hutolewa katika chumba cha mahakama baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote. Iwapo mshtakiwa hakuridhika na hukumu, anaruhusiwa kukata rufaa. Hiyo ni hukumu ya hapa duniani. Sasa tuende kuangalia maana ya hukumu ya mwisho. Hukumu ya mwisho sasa itatolewa kwa kila mwanadamu aliye mfu au aliye hai wakati atakapokuja mwana wa Adamu. Hii itatolewa na Yesu Kristo mwenyewe na ni ya milele kulingana na matendo ya kila mwanadamu. Hukumu ya mwisho ikishatolewa ni mawili: uende motoni au mbinguni. Hukumu hii haina kujieleza. Hukumu hii haina kuita mashahidi. Hukumu hii haina kukata rufaa. Ikishatolewa basi. Halafu hii hukumu haitolewi kwenye chumba cha mahakama. Hii inatolewa kwenye halaiki ya watu nje kabisa peupe.
Na inatolewa kwa watu wote, walio hai na wale waliofufuliwa. Wote mnakuwa pale, ambao walishakufa wanafufuliwa, mliokuwa hai wote mnachanganywa pamoja. Sasa kila mtu anaelezwa makosa yake, yaani huelezwi sirini, unaelezwa pale mbele ya kila mtu aliyoko. Sasa kila mtu anaelezwa makosa yake na pia mazuri yake. Yule ambaye ameenda motoni na ambaye ameenda mbinguni, wote wanaonana pale. Wewe nenda huku unaenda, wewe nenda huku unaenda. Sasa aliyoko mbinguni, aliyoko motoni, kila mmoja anamshangaa mwenzake, inakuwaje yule ameenda kule, huyu ameenda, mimi nimebaki huku? Basi tunaishia hapo, tunaenda kuangalia hiyo hukumu ya mwisho inakuwaje. Sasa hutakiwi kutafakari siku ya hukumu ya mwisho itakuwa lini. Yaani hata siku moja usijiulize hii hukumu sijui ni lini, hapana. Hapa unachotakiwa kutafakari ni hiyo siku itakuwaje. Kwa ajili gani? Huijui siku wala saa ya hiyo siku. Sasa utatafakari vipi kwamba ni lini wakati hujui? Wewe tafakari ile siku itakapofika inakuwaje? Imeandikwa katika Mathayo Mtakatifu mlango huo wa 25, kila kitu kiko pale, ule mstari wa 13, kwamba basi kesheni kwa sababu hamuijui siku wala saa. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa kutafakari ni ile siku itakuweje. Kila mmoja wetu ajiulize, nitakuwa wapi siku hiyo? Nitakuwa nafanya nini? Nitakuwa kwenye kundi gani? La kwenda motoni au la kwenda mbinguni? Hayo ndio mambo ya kutafakari. Utakuwa wapi ile siku? Imekuja hapa kama tulivyo hapa. Mwana wa Adamu ameshuka hapa saa hii. Hivi wewe utakuwa wapi? Utakuwa unafanya nini? Sawa, uko ibadani hapa, je, unasikiliza au umekaa tu? Inawezekana uko hapa lakini mawazo yako hayako hapa. Kwa hiyo kuwa ibadani sio solution ya kwamba wewe utakwenda wapi? Mbinguni. Sasa basi, kama ambavyo binadamu hapendelei kutafakari kifo, ndivyo hivyo hivyo mwanadamu hapendi kutafakari hukumu ya mwisho. Yaani kifo na hukumu ya mwisho ni vitu viwili ambavyo binadamu vinamtisha, hataki kuvitafakari kabisa. Huwezi kukuta mwanadamu anatafakari kifo hata siku moja, maanake hakipendi, anakiogopa. Na hii hukumu ya mwisho pia tunaiogopa. Kwa hiyo huwezi kukuta tumeitafakari hii kwamba ile siku ikifika sisi tutakuwa wapi. Sasa hii hukumu ya mwisho ni sawasawa na mauti ya pili, yaani ziwa la moto. Kama mtu hajaonekana kwenye kitabu cha uzima, anatupwa wapi? Kwenye ziwa la moto. Na habari hii tunaipata kwenye Ufunuo 20:14 mpaka 15. Mkiniruhusu naweza kuwasomea hiyo mistari miwili ili mjue hilo ziwa la moto linakuwaje. Twende pamoja. Ufunuo 20 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 15. Mchungaji Lameck, naomba uje tusomee hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasoma Ufunuo 20 kuanzia mstari wa 14. Amen. Anasema mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mstari wa 15. Na wapo mtu yeyote ataonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Hukumu ya mwisho inatisha kuliko mauti ya kwanza. Mauti ya kwanza ni ile ambayo unakufa unazikwa. Mauti ya pili ni ile ambayo ndio unaenda kuhukumiwa. Kwa hiyo hii hukumu ya pili inatisha kuliko hata ile kufa. Ile kufa hujajua unaenda wapi. Lakini mauti ya pili sasa unajua kabisa hapa nakwenda motoni au nakwenda mbinguni. Kwa hiyo hii inatisha. Zote mbili zinatisha, lakini hii inatisha zaidi. Kiweza usome huo Ufunuo mlango wa 20 wote. Kwa hiyo sasa sisi kwa hivi vitu viwili vinatisha, tunasema tumwachie Mungu. Mungu mwenyewe aamue mimi nitakwenda wapi, motoni au mbinguni. Lakini tunakosea kusema hivyo, tunasahau kuwa uamuzi wa Mungu unategemea matendo yako wewe. Yaani Mungu yeye anatoa hukumu kulingana na matendo yako. Kwa hiyo huwezi kumwachia. Ni wewe mwenyewe ujipange. Kama wewe ni mwema, uamuzi wa Mungu utakuwa furaha. Lakini kama matendo yako sio mema, uamuzi wa Mungu utakuwa nini? Mchungu. Kwa hiyo huwezi tu kujipoza kusema basi mimi namwachia Mungu. Hapana, ni wewe mwenyewe unatakiwa utafakari haya. Kwa hiyo kama tunaogopa kutafakari kifo au hukumu ya mwisho, basi tutafakari matendo yetu. Nadhani hatuogopi kutafakari matendo yangu, yaani unajiangalia wewe mwenyewe matendo yangu yakoje. Hilo halitishi. Maanake hivi viwili vinatisha. Hutaki uvitafakari kabisa, maanake vinakuogopesha. Kwa hiyo hilo liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo unaweza kuamua kuanzia leo, mimi naamua kutii amri 10 za Mungu na hasa zile kuu mbili. Hili linawezekana, ni kiasi tu cha wewe kufanya nini? Kuamua. Sasa tunaingia hiyo nani nyingine, maandalizi ya hukumu ya mwisho. Tunaenda kuangalia tunajiandaa vipi kwa ajili ya hiyo hukumu ya mwisho, maanake inahitaji maandalizi. Huwezi tu kufumba macho wewe eti ujikute huko mbinguni, haiwezekani. Inabidi ujiandae. Kwa hiyo hukumu ya mwisho ndio mwisho wa safari yako hapa duniani na ndio mwanzo wa safari yako ya kuingia mbinguni. Kwa hiyo unahitaji ujiandae kweli kweli, sio mchezo. Kama unaenda Mbeya kwa mfano, kwa shughuli ya kikazi au binafsi, lazima ujiandae. Utatafuta fedha, utaandaa sanduku, utaandaa nguo, utawapigia wenyeji wako kule Mbeya, jamani nakuja, wakusubiri. Usiku utalala macho, unawaza hivi asubuhi mimi nitawahi basi au ndege kweli? Sijui itakuwaje hivi hiyo safari mimi nitafika salama. Yaani unawaza maandalizi yote yashakamilika hapo. Kwa hiyo pia unapokuja kanisani, yaani huwezi kuamka usingizini ukaja hapa, unahitaji kujiandaa pia. Hiyo ni safari, unatoka nyumbani kwako unakuja hapa. Unatafuta nguo ya kuvaa, unatafuta kiatu, unatafuta Biblia, unatafuta sijui kitabu cha nyimbo, unacheki hivi na sadaka, maandalizi. Kwa hiyo unajiandaa. Kama itatokea unakuja hapa, sijui labda nguo hujapiga pasi, huna sadaka, kitabu huna, mchungaji akisema soma neno, huna Biblia, hujajiandaa, maandalizi hayakuwa mazuri. Hapa pia unatakiwa ujiandae unapokuja. Hakikisha utatafuta Biblia yako. Kama kuna neno unataka ulitafakari kabla hujaja hapa, tafakari. Ni maandalizi. Kwa hiyo basi, hali ya kukosa maandalizi tunaifananisha na ule mfano wa wanawali 10 ambao tumeshaupitia huko juu, ambao uko kwenye Mathayo 25:1 mpaka 13. Hao wanawali 10 walitoa taa zao wanaenda harusini. Na huu mfano aliutoa Yesu mwenyewe, sio mtu mwingine, ni Yesu alitoa huu mfano. Sasa watano walikuwa na busara, watano walikuwa wapumbavu. Yesu mwenyewe anavyosema, sio sisi. Wale wenye busara taa zao zilikuwa zimejaa mafuta, lakini wale Wasiokuwa na busara wale wapumbavu, taa zao hazikuwa na mafuta ya kutosha. Sasa wamekesha kule kanisani wanamsubiri Yesu. No, wanamsubiri bwana harusi, samahani, ambaye ni Yesu pia. Wanamsubiri, amechelewa kuja, wakalala. Saa 8 za usiku wanakurupushwa, jamani, bwana harusi ameshakuja. Wale ambao ni watano wa wenye busara wakakuta taa zao bado zinawaka, kwa hiyo wakaingia harusini. Lakini wale watano wapumbavu taa zao zilishazimika, mafuta yameisha. Wanaomba wenzao, jamani, tugawie mafuta kidogo na sisi tuingie. Wenzao wakamwambia, mafuta tulionayo yatutosha sisi tu, itabidi nyie mfanye nini? Mkatafute mafuta. Wakaondoka kwenda kutafuta mafuta, na walipokwenda kule sasa wanarudi wanakuta mlango ulishafungwa. Kwa hivyo hawa walibaki nje, hawa wanaenda motoni hawa. Sasa basi, mfano huu unatufundisha nini? Unatufundisha kwamba sisi wote tulioko hapa tumejiandaa kwenda harusini. Yaani umekuja hapa umeshajiandaa kabisa, unaenda zako harusini. Lakini katika kujiandaa huko unakutana na vikwazo ambavyo unaweza ukaviona ni vidogo sana, haviwezi kukuzuia wewe kwenda harusini. Sasa kwa mfano, unaweza ukajipanga nyumbani kwako, mimi leo naenda kwenye maombi. Samahani kwa nitakao wakwaza, lakini ni mfano tu natoa, na unamtokea kila mtu. Umejiandaa tangu jana kwamba mimi kesho nakwenda wapi? Kwenye maombi. Maombi yanaanza saa ngapi? Yanaanza saa labda tuseme saa 10. Sasa kuna wale watakaofika hapa saa 10 kamili au kabla, wengine watakuja saa 11, wengine watakuja saa 12 kasoro. Sasa inaweza ikatokea hiyo siku sasa Yesu ameamua kututembelea hapa. Saa 10 kamili yuko hapa. Atakao wakuta hapa ni mmoja, ni wawili, ndio wale wanawali watano wenye busara. Utakaye kuja baada ya hapo unakuta mlango umeshafungwa. Utaingia ndani, ndio utasali nini, yaani wewe utaona ni kawaida kabisa, si nilikuwa nani kwenye maombi jamani na wenzangu. Lakini ukweli ni kwamba ulishafungiwa mlango, haujachaguliwa. Yaani Yesu ameshachukua wa kwake, wewe haupo. Ni vikwazo vidogo sana, lakini tunatakiwa tusivichukulie poa. Yaani tuwe makini sana. Kama tumepatana kuja hapa saa 10 au saa 4, tuje saa 4. Kitendo cha kuchelewa, huwezi jua Mungu au Yesu anaamua nini. Huwezi jua kama hiyo siku ndio ameamua kuja kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo tuwe watiifu, tusichukulie poa vikwazo vidogo vidogo. Vyote hivyo vinaweza vikakukwamisha na usifike mbinguni. Pamoja na kuja hapa kila siku, ile siku unafungiwa nje. Sasa tumeona jinsi ilivyo ngumu kuwa na maandalizi ya kutosha kwa safari za hapa duniani ambazo tunajua muda, tunajua ni lini tunakwenda, tunajua ni wapi tunakwenda, lakini maandalizi yake yanakupa shida. Yaani unahangaika huku na huku. Nadhani wote mlishasafiri na mnaelewa. Sasa hizo ni safari za hapa duniani, maandalizi yake ni magumu. Sasa hiyo safari ambayo huijui saa wala siku, hivi unajiandaaje kwa mfano? Ni ngumu sana sana. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunajua vigezo vyote tumeshaambiwa kwamba unatakiwa uzingatie hiki hiki hiki, lakini bado utafika mahali lazima utatetereka tu. Kwa hiyo saa nyingine pia tunafikiri kwamba hiyo hukumu ya mwisho, hiyo siku iko mbali sana bado. Kwa hiyo nitajiandaa tu, si bado haijafika. Kwa hiyo unaona wewe muda wa kujiandaa bado unao, wakati kumbe Imeshaisha, muda ndio huu. Kila siku tunahubiriwa kwamba jamani, Yesu anarudi. Hatujui atarudi saa ngapi, hatujui atarudi lini, lakini tunatakiwa tufanye nini? Tujiandae. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae sasa. Kinyume na hapo utakuta mlango umefanyaje? Umefungwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tayari muda wote, kwa vile hatujui saa wala dakika atakaporudi mwana wa Adamu kutoa hukumu ya mwisho. Sasa tufanye nini ili tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni? Hapa inabidi tusome Warumi 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na nitamwomba tena mtumishi wa Mungu atusome hiyo mistari.
Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Niende mpaka tatu.
Hapana.
Basi Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Hapa tunaelezwa kwamba tunaweza kuepuka hiyo hukumu ya mwisho iwapo tutakaa ndani ya Kristo ambaye ndiye Roho wa uzima. Yaani ndio njia pekee, uwe ndani ya Kristo saa zote, usitoke nje. Ukitoka nje tu hukumu ya mwisho inakuhusu. Sasa unakaaje ndani ya Kristo? Kwa kuhakikisha kuwa unajiweka tayari kwa ujio wake saa zote wewe, yani unajiweka tayari kwa ujio wake. Kama nani? Wale wanawali watano ambao walikuwa na busara, wale walikuwa tayari kwa ujio wa nani? Wa bwana harusi. Na sisi tunatakiwa tuwe kama wale wanawali watano wenye busara. Lakini pia tunatakiwa tutumie vizuri talanta zetu. Tumepewa talanta mbalimbali. Yaani kila mtu hapa, Yesu Kristo alipopaa mbinguni alituachia Roho Mtakatifu ambaye aligawa vipaji. Huyu kampa utume, yule kapewa unabii, yule kapewa uchungaji, yule kapewa ualimu, yule kapewa uinjilisti, yule muombaji, yule, yani kila mmoja na talanta hapa kusaidia. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie hivyo hizo talanta tulizopewa. Na ndio maana Yesu alitoa mfano wa zile talanta zile, aliyepewa 5, 2. Unapopewa hiyo talanta unaitumia au unaifukia? Talanta zile mnafanya nazo nini? Na mmeshapewa, wewe unajitambua, inawezekana hujitambui, lakini kuna wanaojitambua kabisa, mimi nina talanta hii ya uchungaji kwa mfano. Unatakiwa uitumie. Ukiifukia, siku ya mwisho Yesu atakapokuja itabidi kwanza hata ongea na wewe mara mbili, wewe ni washimoni tu, anakutupa huko nje. Si umefukia talanta? Maana haya maneno tunayosoma huku tusifikirie kwamba yameandikwa tu, yanatuhusu sisi. Hayo ndio maandalizi sisi ya kwenda mbinguni. Tumia talanta yako uliopewa na Mungu vizuri. Na Yesu mwenyewe aliagiza, kama we ni mwimbaji, imba. Kama we ni mhubiri, hubiri. Kama wewe Kwa hiyo pia kuna kuwaona wagonjwa, kuna kumsaidia mwenye njaa, kuna yatima, kuna wajane, kuna watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanaosimama madhabahuni wanatakiwa wale madhabahuni. Kwa ajili gani? Yule hana kazi, hana kipato. Mungu amemweka hapa kwa kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo wale wanahitaji kutunzwa. Usipowatunza wale, hujaitumia vizuri talanta yako. Kwa hiyo jitafakari, hivi mimi nina talanta gani? Katika hizi zote ziko nyingi, lazima utakuwa nayo moja tu. Hata kama unatambua unayo moja, basi tunaomba uitumie vizuri hiyo talanta yako moja. Kwa hiyo hapa tunachomwomba Mungu wetu ni atusaidie.
Kujitakasa na kuomba toba mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu tuombe toba. Jimimine mbele za Mungu, jimimine mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako Bwana katika mchana wa leo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana kwa rehema zako na uweza wako na nguvu zako Bwana. Asante Jehova juu ya kazi yako Bwana, ambayo Mungu wewe uliichagua mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana hata juu ya neno lako la uzima kumtumia mtumishi wako mama yetu huyu. Roho Mtakatifu, endelea kumwatamia, endelea kuweka jambo jipya ndani yake, endelea kumpa mafunuo kila siku itwapo leo Bwana, katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana juu ya neno hili linalohusu siku ya mwisho, ambayo Bwana ni siku utakapokuja wewe hapa duniani kuja kuchukua kanisa lako. Inaanza Bwana, inasema Bwana, tujitenge na kila mabaya, tujitenge na kila chochote kile Bwana, tuachilie uwezo wako Bwana, tuachilie nguvu zetu na uhai wetu na maisha yetu mbele zako Bwana. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa neno lako la uzima kwa siku ya leo. Asante Jehova, asante Bwana. Tunakuja mbele zako katika mchana wa leo tukiomba toba Bwana, tukiomba toba Bwana, tukiomba toba mbele zako. Naomba Bwana tusamehe, naomba Yesu nisamehe, naomba Yesu nisamehe. Omba toba, mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akusamehe kulingana na neno hili ambalo Roho wa Mungu amemtumia mtumishi wake mama huyu. Baba, Baba tusamehe Bwana, tusamehe Jehova, tusamehe Bwana. Tumekutenda dhambi, tumejitenga na uwepo wako, tumejitenga na sauti yako, tumefanya vitu ambavyo havifai, tunatenda vitu ambavyo havifai Bwana. Ninaomba msamaha mbele zako, ninaomba msamaha mbele zako, ninaomba msamaha mbele zako, ninaomba msamaha mbele zako, ninaomba msamaha mbele zako. Naomba unisamehe Bwana, naomba unisamehe Jehova, naomba unisamehe Bwana, naomba unisamehe Bwana. Siku utakapokuja ukute nimejiandaa, ukute moyo wangu uko safi, niko mbele zako nikiwa ninakutumikia, nikiwa nakutumikia, nikiwa ninakutumikia. Kwa kila mmoja aliyefika hapa Bwana, umsamehe, umsamehe, umsamehe. Umsamehe Bwana, umsamehe Bwana. Miongoni mwa watu waliokuwa wameandikwa kwenye kile kitabu cha hukumu, na sisi yamkini tulikuwepo. Naomba Bwana utusamehe, naomba Bwana utusamehe, naomba Jehova utusamehe, naomba Bwana utusamehe. Baba, futa majina yetu Bwana, tunakuomba ufute majina yetu kwenye kile kitabu cha hukumu. Tunakuomba Bwana, futa Bwana, futa Bwana, tuhurumie Bwana, futa Jehova, andika majina yetu upya, andika majina yetu upya kwenye kitabu cha uzima wa milele Bwana. Roho Mtakatifu, Yesu wa Nazareti, oh Jehova mtenda miujiza, samehe kanisa lako Bwana, samehe kanisa lako Bwana, samehe kwa kila mmoja Jehova. Dhambi zetu zimetutenga na uso wako, dhambi zetu ndio zinazosababisha tusione ufalme wako. Roho Mtakatifu tusamehe, samehe mama huyo, samehe dada huyo, samehe kaka huyo, samehe kila mmoja Bwana. Kuna mahali alipokosea, kuna mahali alipotenda, kuna mahali alipojikwaa, msamehe, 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 msamehe. Damu yako iliyomwagika pale mbalimbali Bwana. Roho Mtakatifu, nahitaji rehema zako. Roho Mtakatifu, nahitaji rehema zako. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu mchana wa leo na dakika hizi. Yesu amekupa nafasi hii, Yesu amekupa nafasi hii, jiachie mbele za Mungu, jiachie mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe. Yesu, kuna vikwazo, kuna vizingiti ambavyo vinakusababisha. Yesu nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, samehe madhabahu yako, samehe kanisa lako, samehe Bwana hata mtumishi wako mchungaji, samehe hata familia yake Bwana. Yeye ni mwanadamu tu, yeye ni mwanadamu tu. Samehe Bwana, samehe Bwana, msamehe hata baba yako mtumishi wako, samehe hata familia yake Bwana, samehe hata familia yake Bwana, samehe Bwana, samehe, samehe, samehe Bwana, hata ndugu zetu tunaweka mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tazama Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, mahali hapa Bwana, tukileta shida zetu na haja zetu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila Za giza. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu sasa, mwambie Mungu juu ya maisha yako, mwambie Mungu juu ya maisha yako, na kila kikwazo ambacho kinaweza kikaingia mbele yako, nyuma yako, katika familia yako, kinachoweza kikakwamisha mbele yako, katika kazi ya Mungu, katika kusimama mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka damu ya Yesu, tunaenda kinyume na kila roho za giza, roho za mafarakano, roho za mafarakano, roho za magonjwa, mapepo, majini, kila silaha za giza, kila roho za kuzimu, kila roho za mapepo, kila roho za majini juu ya watoto wetu, juu ya wajukuu zetu, juu ya familia zetu, katika jina la Yesu naenda kinyume kila mapando yaliyopandwa ndani yako, yaliyopandwa ndani yako, yaliyopandwa ndani yako, kila mapepo, mashetani, majini, magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tamaraki Bwana madhabahu yako hii, tamaraki Bwana kanisa hili Bwana la Ararati na madhabahu yake ya Ararati. Onekana wewe Bwana, onekana wewe Bwana katika madhabahu yako, onekana wewe Bwana, kazi yako iende mbele, kazi yako iende mbele katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume kila viini macho, kila mazingaombwe ya kimapepo ya kimashetani kwa jina la Yesu juu ya watumishi wa Mungu, kila vikwazo vyovyote ambavyo vinaweza vikainuka juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu, hata juu ya majirani zetu, hata juu ya marafiki zetu, tunakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume kila roho za mafarakano ndani ya makanisa, tunakataa, tunasimama kinyume na kila roho za giza, tunasimama kinyume na kila nguvu za giza, kila vikwazo vyote katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatamka amani, tunatamka amani, tunatamka amani, tunatamka amani, tunatamka amani katika jina la Yesu. Kila magonjwa, kila mapepo, kila viini macho, kila magonjwa yaliyoko ndani ya huyo mama, yaliyoko ndani ya huyo dada, kwa jina la Yesu, na achia nguvu za Roho Mtakatifu zitawale. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, asante Jehova, nakushukuru, asante mfalme wa amani, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na Mungu